Hapa ili tuweze kuzungumza mengi na yeye. Kama ambavyo nilisema, ni afisa mtendaji mkuu wa COSOTA, tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi hizi zinapokelewa kwenu huko eh? Sijakaa nasema hapa, zinapokea, nazipokea.
Tunapokea, tunapokea. Ndio.
Karibu sana Doren.
Asante na kushukuru.
Habari ya COSOTA?
Tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Nyinyi ndio watu ambao mnatupiwa mawe kila kukicha na wasanii, si wa Bongo Flava, si wa gospel. Ninachosema ni kweli ama si kweli?
Ilikuwa hivyo, sasa hivi sio hivyo.
Ilikuwa hivyo. Aha, kipindi hicho.
Ndio.
Kwa nafasi iliyopewa COSOTA, kwa mtu ambaye anakuona leo, wewe ni nani COSOTA, kama vile ambavyo nimekuwa nikisema, na unajishughulisha na nini COSOTA?
Mimi naitwa Doren Anton Sinare, ni afisa mtendaji mkuu wa COSOTA.
Sawa. Haya, leo hasa kubwa ambalo limepelekea kuja kuzungumza, ninaamini kuna kitu, yani sio bure, kuna kitu nataka kukipeleka kwa hawa waimbaji, na hususan ninajua ni wa Bongo Flava pamoja na wa gospel. Lakini nini hasa kimepelekea kutaka kuzungumza asubuhi leo hapa?
Okay, hasa hasa ni elimu. Tungependa sana wadau wetu waweze kupata elimu kuhusiana na masuala ya haki miliki, lakini pia nafikiri kwa ambao mmefuatilia wiki hii yote tumekuwa na vikao vya wadau mbalimbali.
Ndio.
Lakini katika vikao hivyo tuliona pia bado ni muhimu kuendelea kutoa elimu hasa kwa hili kundi ambalo ninaweza kusema ni maalum, kwa sababu ni wengi sana wanaoimba nyimbo za Injili, nyimbo za dini, lakini bado kwenye upande wa umoja hawajakaa vizuri. Kwa hata ule ushirikiano na serikali bado ni mdogo. Yes.
Umesema hilo. Labda tuliweke wazi sasa, ulifafanue kwa undani ukubwa. Matatizo yako wapi?
Matatizo yako mengi kidogo. Nikiongelea upande wa umoja au ushirikiano kati ya wasanii au wadau wa Injili, bado uko chini.
Wasanii au
Bado uko chini kwa sababu wenyewe kwa wenyewe wamegawanyika. Kwa lazima tufike mahali tuwe na kikundi ambacho kitakuwa kikiwasiliana na wizara moja kwa moja na serikali kwenye masuala ambayo yanahusiana na kikundi hicho. Nafikiri sijui kama unanielewa. Serikali haiwezi kufanya kazi na mtu mmoja mmoja kiurahisi kama ambavyo kikundi kinaweza kikajiunga pamoja na kuweza kuwasiliana na serikali. Kwa hiyo hiyo ni moja ya eneo ambalo lina changamoto, lakini bahati nzuri katika vikao vyetu vya wadau katibu mkuu ameliweka vizuri sana. Amesisitiza na ametoa tarehe kwamba ikifika tarehe 15 mwezi huu kikundi au shirikisho au chama kinachokuwa kinawakilisha mziki wa Injili wawe wameshaanzisha chama au kile kilichopo kiweze kuboreshwa, basi kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na uhuru au haki au kutamani kuingia kwenye hicho chama.
Kwani naona mashirikisho ya mziki wa Injili yako mengi, haya hayatambuliki, lakini pia ni mambo, kuna chama cha mziki wa Injili, hiki hakitambuliki.
Ndio hicho nasema vyama vipo, lakini watu kama mtu havutiwi kuingia kwenye chama, maana ni kwamba kuna tatizo.
Ina maana kuna tatizo.
Kwa hiyo lazima ile tatizo lishughulikiwe ili watu waweze kuingia.
Umenifurahisha kuniambia kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu amesema kwamba ifikapo tarehe ngapi?
Tarehe 15 Disemba mwezi huu liwe limekwisha.
15 ya mwezi huu, kwamba hili jambo leo limeshaisha.
Kwa sababu sisi tunaenda mbele sasa, tutawacha nyuma watu wa gospel alafu tutaanza kulalamikiana.
Labda unaweza kutudokeza nani ambao wamepewa jukumu hilo kuhakikisha kwamba kinaundwa labda chama ama hiki kilichokopo kiweze kuboreshwa? Nani ambaye amepewa jukumu hilo kwa sasa?
Jana katika kikao cha wadau wa kundi hili la mziki wa Injili kulikuwa na wadau mbalimbali. Mwanzoni kuna watu walitaka kuteuliwa kwa ajili ya kuwakilisha wenzao, lakini nafikiri haikuwa rahisi kwenye hilo zoezi hapo. Kwa BASATA, yani Baraza la Sanaa la Taifa, ndio wamepewa jukumu hilo. Kwa kabla ya tarehe 15 Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ameelekeza Dr. Abbas kwamba tarehe 15 ikifika, yani hao apewe majina ya nani na nani wanasimamia hili kundi.
Nakumbuka hapo nyuma niliwahi kusikia, sio kusikia by the way, ilikuwa hivyo, kulikuwa kuna rais wa chama cha muziki wa Injili Tanzania, Ado November.
Ndio.
Hiki chama mlikuwa mnakifahamu kama COSOTA?
Binafsi mimi nakifahamu.
Mnakifahamu.
Ndio.
Kimefanya kazi kweli katika miaka yake yote na COSOTA?
Kuna baadhi ya kazi ambazo tulikuwa tukifanya nao, nakumbuka kuna miaka ya nyuma kidogo nilishawahi kushiriki kama kwenye event kama mbili tatu kipindi cha nyuma, lakini sio siku za karibuni. Kwa hiyo ndio maana nasema kuboresha hivyo vyama, na sio tu chama hiki au niseme shirikisho hili, ni vyama vingi. Yani kutoka Jumatatu mpaka jana Ni vyama vingi ambavyo tunaona vina matatizo vingi tu, kwa hiyo vyote kwa pamoja kuna kila kimoja kimepewa maelekezo yake. Ndio.
Umesema BASATA na umepewa jukumu la kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 15 hili kama kuna chama kilikuwepo basi kiboreshwe, na kama hakipo basi kiundwe chama kipya.
Sawa kabisa.
Kuna watu ambao nini ambacho BASATA anatakiwa kufanya ni kuwaita hawa wadau wakishirikiana nyinyi COSOTA ili kuweza kuangalia ni namna gani kitaundwa ama kitaboreshwa ama nini kifanyike hapo.
Nafikiri BASATA wao wenyewe watajipanga kuhakikisha kwamba hilo linatekelezeka, lakini kwa kufikiria mimi kama mimi ninaamini kwamba wadau kwenye hilo eneo husika wataitwa, alafu kutaangaliwa changamoto ni nini, na kama ni changamoto zinaweza kutatulika kwenye kile kilichopo, basi kinaweza zikatatuliwa.
Ndio.
Kama haziwezi, basi ni kuanzisha chama kingine ambacho kitapendwa na watu na watu wengi watakuwa huru kuingia.
Haya, nizungumze na waimbaji wa mziki wa Injili pamoja na wadau wa mziki wa Injili kama ambavyo ameeleza hapa kwamba katibu mkuu Dr.
Yeah.
Basi siku ya jana alikuwa na mkutano na wadau wa mziki wa Injili na waimbaji wa mziki wa Injili. By the way, mimi nilipata nafasi ya kuwepo. Kiukweli nimesikitika sana. Alikuwepo dada yangu Christina Shusho, alikuwepo Boni Mwaitege, alikuwepo Emmanuel Mkandamizaji, alikuwepo Jessica, nilimuona J Sisters, nilimuona Mese Chengula, nilimuona Emmanuel Mabisa. Sikuwaona waimbaji wengi sana, lakini nadhani waliwakilisha. Nitoe fursa kwenu au nitoe rai kwa waimbaji wa mziki wa Injili. Hii ni nafasi ambayo haitajirudia by the way, na mimi namfahamu utendaji wa Dr. Abbas. Akizungumza anazungumza kweli na anamaanisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni fursa ya wao kujitokeza watapoitwa ili kuweza kuundwa hiki chama. Kama ambavyo umesema serikali haifanyi kazi na mtu huyu.
Moja moja.
Na malalamiko yamekuwa mengi, turudi hapa, malalamiko ya kuibiwa yanakwenda sana. Kikwepo hiki chama kitaweza kusaidia kweli katika haya malalamiko, ama haya malalamiko watu kuibiwa copyright yakoje? Maana sasa hivi muziki wa Injili watu wanaibiana sana hapa, copyright zimekuwa ni shida sana hapa,
Labda niseme kwamba
na COSOTA ndio mnahusika na hili.
kwenye upande wa wizi unajua umegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna maeneo ambayo kukiwepo na shirikisho au chama inaweza ikasaidia, kwa sababu mara nyingi unakuta kuna operations tunazifanya, unahitaji watu wale ambao ni wahusika ili uwe nao, lakini sasa ukianza kumtafuta mmoja mmoja, nafikiri tunarudi kule kule. Kwa hiyo kukiwa na shirikisho au chama ambacho kinatambulika na watu wanakikubali, nafikiri tunaweza tukasogea mbele. Lakini pia kwenye upande wa kuibiana wenyewe kwa wenyewe, unaweza kukuta mimi nimetengeneza kazi yangu alafu wewe ukaniibia. Ipo, yani ipo na itaendelea kuwepo kama tu hatutakuwa makini kwenye upande wa mikataba. Tatizo kubwa lililopo ni mikataba. Mara nyingi malalamiko yakishaletwa kwamba fulani amemuibia fulani, ukimwambia leta mkataba, hana mkataba. Kwamba tuliingia mkataba kwa mdomo kirafiki, au mwingine anakuambia ni ndugu yangu bwana, alikuwa ni mtu wangu wa karibu kanigeuka.
Kwa mdomo.
Au unakuta mwingine anakuambia mimi alinipa tu bure, lakini kaona nyimbo yangu imetoka imehit, basi anataka nimpatie.
Alinipa tu. Imehits, anakuja.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta ni kati ya mtu na mtu.
Unadhani ni nini afanye? Kwa sababu hiyo kusema ya mtu ya mtu. Jana nadhani jana nilikuwa naongea na mwimbaji mmoja akaniambia producer amempa wimbo. Nielewe vizuri, nisikie alichoniambia ili uweze kuwasaidia hapa.
Sawa sawa.
Nilibishana naye sana. Anasema producer amempa wimbo, alafu yeye alitoa hela akalipa. Yaani no, producer alikuwa na shida, kuna hela akampa. Kwa hiyo alivyompa ile hela hapo producer alikuwa hajampa wimbo.
Sawa.
Producer alipotengeneza wimbo akamwambia, bwana, mimi huu wimbo ni hit song sana, naomba nikupe huu wimbo. Umenielewa? Kwa hiyo nadhani nyimbo ni beats ambao sasa mwimbaji aliingiza maneno.
Ni nyimbo nzima au ni beats? Beats, okay. Sawa.
Kwa hiyo baada ya kumpa akaja akaniambia, Jimmy, mimi ile nyimbo amenipa. Nikamwambia amekupa kwa maandishi au amekupa kwa mdomo? Hapana, mimi alikuwa na shida nikampa hela kama 500,000, alikuwa na shida nayo. Kwa hiyo ile nyimbo ni kama amenipa kwa sababu ya ile 500,000 alionipa. Nikamwambia kuna makubaliano ya maneno. Hii nyimbo itapokwenda kuhiti, itapokuwa kubwa, huwa kuna vitu vitanyanyuka huko chini.
Sawa sawa.
Akaambia hapana, huyu producer hawezi kufanya hivi. Mtu kama unamsaidia. Tumebishana sana. Nikamwambia ninaomba jitahidi mwandikishane kwa maneno. Akaniambia hapana, namwamini rafiki yangu.
Sawa sawa. Kwa sasa kikubwa ambacho kinatokea kwetu ni kwamba huyu ambaye ameshatengeneza sasa imeshatoka kazi nzima, atatakiwa kwanza ilete kuisajili COSOTA.
Huyu producer
Producer au msanii, yani yoyote kati ya hao wawili, atakapokuja kuileta kuisajili kwetu, atatuambia nani alifanya nini, nani alifanya nini kwenye ile fomu ambayo anatakiwa kujaza.
yoyote awili, Kuna hizo category.
Yes, unasema labda mimi ni mtunzi wa maneno, mimi ni mwimbaji kwenye hiyo nyimbo, mimi ni mtengenezaji wa ile beat.
Nitengeneza beats.
Sasa sisi tutamuuliza hii beat aliyekutengenezea mmekubaliana nini? Atasema ah, hamna hiyo story ulikuwa unanielezea. Taambia nenda muandikishiane afu ulete, ndio sisi tunakusajilia hii kazi. Au sisi tutamtafuta yule ambaye alitengeneza kwamba tuletee document inayoonyesha kwamba nyie mmeshamalizana, kwa maana ile ya kupeana hiyo hela na kwamba mmepeana hiyo kazi.
Okay. Ya kupeana.
Kwa sisi tutafuata kile ambacho mmekubaliana.
Mmekubaliana.
Lakini ni muhimu sana kuweka maandishi kwa sababu unajua haki miliki, ulinzi wake unalindwa leo, yani mpaka ufe, na ukisha kufa miaka 50 baada ya wewe kufa. Kwa sasa mkienda kimdomo mdomo tu, leo hii umedondoka, warithi wako hawatafaidi chochote. Haitakiwi iwe hivyo, inatakiwa usajili, lakini pia lazima mkataba au mazungumzo muandikishane. Tumeshapata cases nyingi ya mme na mke pia. Unakuta mme na mke wametengeneza kazi, mme na mke wameachana, utaforce ile kazi mnaifanyaje? Mnaigawa au mnafanya?
Mnaigawa, mnaifanyaje?
Kwa hiyo zimetokea issue za namna hiyo.
Umesema ulinzi na biashara ya muziki wa Injili. COSOTA inahusika vipi hapo kwenye ulinzi na biashara ya muziki wa Injili?
Okay. Sawa, kwenye upande wa ulinzi, kwanza kabisa issue ya swala la usajili kama nilivyosema mwanzo. COSOTA ndio taasisi ambayo inasajili zile kazi. Kwa kama ukitoa album, ukitoa nyimbo, kazi yoyote ambayo inahusiana na haki miliki, unaweza kuisajili COSOTA kwa ajili ya kuongezea ulinzi wa hiyo kazi yako. Kwa sababu ikitokea kama hivyo kuna shida au unataka kufanya kazi na mtu, lazima uthibitishe kwamba hii ni kazi yangu.
Sawa. Hii ni kazi yangu.
Lakini pia COSOTA, kukitokea kuna mgogoro kwenye hatua yoyote, sisi kama kazi yako iko imesajiliwa na inatambulika, sisi tunakwenda kusimama mahakamani kutoa ushahidi kwa niaba yako. Hiyo nayo ni aina mojawapo ya ulinzi. Lakini pia kukitokea kuna mgogoro, sisi tunawaita, tunasuluhisha huo mgogoro kabla haijafika kwenye hatua ya mahakamani. Na vile vile kwenye upande wa ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha, tukiwa na taarifa zako pia tunaweza kukurahisishia au kurahisisha zoezi la ukusanyaji wa mirabaha. Kwa hiyo mirabaha hiyo inakusanywa kwenye maeneo kama mahoteli, baa na disco. Nafikiri kuna maeneo kama ya TV, mambo ya online huko. Mwisho wa siku unatakiwa upate kipato kutokana na hizo kazi zako zinapokuwa zinatumika.
Umesema mirabaa hapa. COSOTA ndio inahusika katika swala hilo, si ndio?
Ndio.
Kuna kampuni ambazo zipo ama maana nimeona fursa hapo. Tenda tunaweza kupata tenda sisi kama Chomoza kukusanya hii mirabaa. Naona kabisa fursa hapo mimi.
Miaka ya nyuma tulikuwa tunashirikiana na makampuni mbalimbali kwenye ukusanyaji wa mirabaha. Lakini kuna wakati tuliacha kwa sababu kulikuwa na wizi sana, uaminifu ulikuwa uko chini.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi tumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha mfumo wa serikali wa malipo ule tunatumia control numbers.
Sawa. Control number.
Kwa sasa hivi kwa kutumia GPG, huo mfumo wa GPG, mwanya wa kuibiwa ni mdogo. Kwa hiyo tumeanza kushirikisha baadhi ya makampuni kuweza kukusanya kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano sasa hivi tunao watu wa Arusha na sasa hivi tuko kwenye hatua ya kumtafuta mtu wa Dodoma. Nafikiri muda sio mrefu tutatangaza. Mtu wa Dodoma atashirikiana pia na taasisi. Kwa hiyo inakuwa ni ukusanyaji lakini kwa ukaribu zaidi.
Na taasisi.
Na vile vile tuko kwenye hatua ya mazungumzo na TAMISEMI ili na maafisa utamaduni, maafisa biashara waweze kutusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu kwenye hayo maeneo, kwa sababu sisi tuko Dar es Salaam zaidi na tumefungua ofisi Dodoma, lakini bado uhitaji ni mkubwa sana.
Katika utekelezaji wa majukumu yenu.
Kwa sisi kuweza kufika maeneo yote kwa mara moja ni ngumu kidogo kwa sasa.
Okay.
Kwa hiyo karibu sana.
Mimi naiona fursa hapo, naomba nipige hodi kidogo hapo COSOTA.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Okay, maana mikoa ni mingi by the way. Mikoa ni mingi ya kukusanya hiyo mirabaa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ili at least hawa waimbaji wetu wa Bongo Flava, waimbaji wa muziki wa Injili waweze kupata basi hicho kipato kidogo ambacho kitakuwa kinakusanywa. Na labda unaweza kama utakuwa mwazi, kwa mfano kama bar hivi au klabu, kwa mwaka inakuwa ni shilingi ngapi kama utakuwa wazi?
Kuna kanuni ambayo ina viwango tofauti tofauti, na bahati nzuri hiyo kanuni pia tunairekebisha. Lakini kwa sasa kuna maeneo kama hotel hizi kubwa kubwa kuna mpaka milioni 1, 600,000, Kuna baa za kwa mwaka, ndio kwa mwaka.
Kwa mwaka hiyo ina maana. Okay.
Kuna baa inalipa 100,000, 200,000, na inategemea kutokana na vile viwango vya kwenye kanuni.
Okay. Inategemea vya kwenye kanuni.
Lakini pia kikubwa ambacho ni vizuri pia kila mtu akafahamu ni kwamba tunasema zaidi wasanii, lakini ninaposema haki miliki, haki shiriki, kuna zaidi ya msanii. Kuna msanii yule kwa mfano aliyeimba au aliyecheza kwenye stage, lakini kuna aliyeandika mashairi.
Sawa. Sawa.
Hawa mara nyingi sana wanasahaulika kwa sababu watu hawawataji, yani watu hawawataji, lakini unakuta kuna mtu, kwa mfano mimi naweza nikawa mtaalamu sana kwenye kuandika, lakini unijui, ila mimi nawaandikia watu wengi.
Obvious. Na hasa nizungumzie madansa.
Kwa ni vizuri wale ambao tunaandika au tunaandikiwa tuwataje ili yani ku recognize.
Hata kama nimeandika ka paragraph katatu hivi lazima niwepo.
Ndio, si wewe ndio umetunga.
Basi waimbaji, kuna waimbaji ambao mimi ni mwandishi. Sio kihivyo, lakini kwa sehemu nawaandikia waimbaji. Kwa wale ambao mnajua kabisa nimewaandikia, jamani, tafadhali kule COSOTA mnapoenda kujaza mni mention jamani, nipate angalau kamraba kangu.
Sawa sawa.
Anyway, mimi nafurahi kusikia hayo.
Ndio.
Kuna matatizo mengi sana ambayo yanatokea sasa hivi na namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Basi jana wakati tunazungumza pale na waimbaji wa mziki wa Injili alieleza kabisa, yani unamuona uso wake na anachokitamani kiweze kutokea 2021 na naamini kitatokea.
Ni kweli.
Ameahidi makubwa sana. Kuna event nasikia mnaifanya tarehe 26 na tarehe 27.
Ndio.
Waimbaji wa mziki wa Injili wanayo nafasi hapa? Maana tumeona serikali kama ikituacha kidogo hapa.
Kwanza kabisa nizungumzie hilo tamasha. Sisi wenyewe ilikuwa kama ni mshtuko kwa sababu ilikuwa ni surprise kwetu, kwa sababu tulikuwa katikati tu ya mkutano, akasema tamasha lazima lifanyike na litafanyika mwezi huu. Kila mtu abaki anashtuka kwa sababu tunajua uandaji wa tamasha unahitaji muda, unahitaji pesa, kuandaa na kila kitu, lakini alisema mimi nitafanya na itakuwa hivyo kweli.
Nashangaa.
Kwa hiyo tarehe 26 na tarehe 27 tunategemea kupitia Wizara ya Habari kutakuwa na matamasha makubwa, tunasema ya kufunga mwaka, lakini kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba mwaka kesho anataka uwe ni mwaka wa furaha.
Yeah, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo hii tunafunga, lakini bado kuna mambo mengi ambayo yanakuja mwaka kesho. Kutakuwa na tamasha Uwanja wa Uhuru tarehe 26, lakini pia tarehe 27 kutakuwa na tamasha ambalo litakuwa Bagamoyo, chuo cha Tasuba, lakini yote yamebeba jina la Serengeti. Serengeti yote yamebeba Serengeti, lakini kule itakuwa ni arts na culture, sanaa na utamaduni, lakini huku itakuwa zaidi freestyle.
Freestyle.
Bongo Flava mpo, yani makundi yote, sio tu kwenye mziki.
Sawa.
Kwanza kule upande wa Tasuba, mawanda yote, mziki, filamu, sanaa za ufundi, vitabu, performing zile za kwenye mastage zote, yani kila kitu ambacho wewe unafikiri kinaweza kufanyika pale kitakuwa pale.
Kitakuwa kio pale.
Kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na ndio.
Kuna namna ya kurejista kwa waimbaji ambao wanasikia hapa wako mkoani, labda wanatamani kufika siku hiyo kuweza kushiriki hiyo tarehe 26 na labda tarehe 27. Kuna namna ambao wanaweza kushiriki, kuna namna ambavyo wanaweza wakawasiliana na nyinyi, namna gani ambavyo wanaweza wakashiriki, kwa sababu umeshasema ni si event itakuwa ni free, haina kiingilio.
Tutapata maelekezo mengine baadaye.
Baadaye kutoka kuna maelekezo mengine.
Ndio.
Aha, okay. Na namna ya kushiriki hayo labda tusubiri.
Na namna ya kushiriki pia tusubiri kidogo, kwa sababu naamini tutatoa matangazo na yatakuwa tu wazi, lakini tunatamani washiriki watu wa kutoka kila sehemu na mawanda yote kama nilivyosema mwanzo.
Okay.
Yeah.
Kama unafungua TV yako, niko na afisa mtendaji mkuu wa COSOTA, Doreen, huyu ni dada yangu na amekuja hapa specific kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe mwimbaji wa muziki wa Injili ambaye uko mkoani na uko nyumbani kwa sasa hivi kwenye TV yako unaangalia, tunazungumza mawili matatu. Doreen, tukiwa tunamalizia hapa, nini wito wako kwa hawa waimbaji wa muziki wa Injili hapa nyumbani?
Wito wangu kwao, unaweza kusema mambo mawili. Kwanza usajili, tuhakikishe tunasajili kazi zetu. Sasa hivi tumeboresha mfumo wa usajili, unaweza kusajili kwa njia ya mtandao.
Sawa.
Kwa hiyo popote ulipo ukiingia www.hakimiliki.co.tz unaweza ukasajili kila kitu kwenye njia ya mtandao. Kwa hiyo huna ulazima wa kuja mpaka ofisini.
Sawa. Maisha yamerahisishwa.
Ndio, lakini pia jambo la pili ni Mikataba na katiba. Katiba za makundi, mikataba, yani tuhakikishe kila kitu kinakaa sawa sawa. Uzuri sisi tunatoa ushauri bure kisheria kuandaa katiba, na BASATA najua wanafanya hivyo na bodi ya filamu wanafanya hivyo. Kwa hiyo tutumie hizi taasisi zetu kuweza kupata hizi huduma ambazo tunazihitaji. Hilo ni la pili, lakini la tatu, niseme kwamba sisi upande wa serikali tunajua kwamba biashara imehamia sana kwenye upande wa digital, yani kwenye upande wa mifumo huko, lakini tunaamini kwamba bado CD, bado DVD zina nguvu kwenye upande wa waimbaji wa Injili, nyimbo za Injili, nyimbo za dini.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na COSOTA, BASATA, TCRA na COSOTA, BASATA, bodi ya filamu na TRA tunajipanga kwa sababu kuna stamp zile ambazo zilikuwa zinatoka kwa ajili ya hizi DVD na VCD zilizokuwa zinabandikwa kwa mfumo wa kawaida.
Sawa.
Sasa hivi imehamia kwenye upande wa electronic. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii electronic kwanza itasaidia mauzo, itapandisha mauzo. Ule wizi wa zile stamp kwa kutumia stamp fake, nyingine unakuta CD imebandikwa imetolewa photocopy, ile itapungua. Na tunategemea kufanya operations nyingi kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza.
Hapa mjini?
Na hapa hapa mjini na kote, sio Dar es Salaam peke yake. Na pia kuna kanuni ambayo tumeipitisha ambayo nafikiri ni hawa ambao kazi zao bado ziko kwenye upande wa CD na DVD itakuwa na manufaa sana.
Okay.
Tunaita compounding of offenses. Yaani mtu akifanya kosa tukimkuta tunampiga faini hapo hapo. Yaani akikiri tu mimi kweli nimekosea, tunampiga faini.
Kweli?
Na sheria imeturuhusu mpaka milioni 20.
Eh?
Kwa watu wajipange.
Haya, hayo ni maneno mazuri kutoka kwa afisa wa COSOTA Doreen ambaye niko naye hapa asubuhi na tumezungumza mengi, na naamini ya kwamba utakuwa unatamani kujua huko nyuma tulizungumza nini, kwa sababu ndio umewasha TV yako. Ukienda kwenye akaunti yetu ya YouTube Chomoza TV, baadaye saa 4 kamili utaweza kupata haya mazungumzo yote, na unaweza ukashare na rafiki zako ambao ni waimbaji wa mziki wa Injili wakajua kwamba tarehe 26 kuna tamasha, lakini kuna habari njema kwamba before kufika tarehe 15 ya mwezi wa 12 kinatakiwa kuundwa chama kipya cha mziki wa Injili Tanzania kitakachoweza kufanya kazi karibu na serikali. Kama ambavyo unafahamu, serikali haifanyi kazi na mtu mmoja. Kwa hiyo hiki ni chama ambacho kitaundwa kipya cha mziki wa Injili. Najua maswali yatakuwa ni mengi, lakini kama ambavyo amesema dada yangu Doreen ni kwamba jukumu hilo limepewa na BASATA, halijapewa mtu binafsi. BASATA wamepewa nafasi ya kuweza kuwaita wadau wa mziki wa Injili na waimbaji, alafu kuweze kutengenezwa chama. Kama kipo basi kifanyiwe maboresho. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Dr. Basi akiwazungumza siku ya jana. Nadhani niko sawa Doreen, hicho ndicho alichokisema na wewe umekazia hapo hapo.
Sawa kabisa. Ni sahihi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana Jimmy.
Ninajua unawahi ibadani, lakini nikakusumbua, hebu pita tu hapa ili watu waweze kusikia haya.
Ni kweli. Ni sawa kabisa, nakushukuru.
Naomba ni tupate Eza Kaya bwana, kuna good music hapa na nataka nitoe dedication kwa dada yangu hapa Doreen wakati anaondoka, kutoka kwake Godfrey Steven akisema kunikamili. Huyu ni kijana mpya ambaye nataka nikwambie, namuona mbali 2021 kama atapata usimamizi mzuri. Kama narudia tena, akipata usimamizi mzuri, sio aende peke yake. Kwa sababu jana nilikuwa naongea na Christina Shusho, sasa sijui niseme hichi, Mungu wangu.
Sawa sawa.
Anyway, ana jambo kubwa atalifanya Ayat siku za karibuni. Atalifanya Ayat kati ya tarehe 20 na kitu hapo, na amesema amegundua kwa miaka yote aliyokaa kwenye mziki wa Injili alikuwa anafanya kazi peke yake. For now hataki tena kufanya kazi peke yake. Ni kwa nini? Ndio maana nikasema Godfrey Steven kama atatafuta watu watakaoweza kubeba vision aliyokuwa nayo, kuna mahali atafika.
Labda mimi nitoe ofa. Nitoe ofa, nitamsajilia kazi yake ya kwanza. Album aje ofisini.
Haya, makofi kwake. Umesikia? Godfrey Steven, nitafute kwa wakati wako, nitafute. Huyu ni afisa mtendaji wa COSOTA, amesema albamu yako ya kwanza anatoa ofa ya kukusajiria bure. Utake tena nini Mungu akupe. Haya, twende tukamtazame hapa, tarudi kuzungumza na wageni wengine ambao tuko nao. Hii ni Chomoza, a hub of hope.